My people, karibu tena kwenye kurasa nyingine ya Stori za Town, na kama ambavyo nafahamu sura yangu najua sio ngeni kwako kwa sababu tumeshakuwa familia, lakini pia kama sura yangu ni ngeni na ni mara ya kwanza leo umefika hapa kwenye channel yetu ya PMTV2, basi hakikisha una subscribe kabla haujaondoka, kwa sababu hili ni chimbo pekee ambalo linakufanya ama litakufanya wewe upate stori zote ambazo zitakuwa zinawahusu mastaa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Nicky Tozi, nyuma kamera yupo director Didi ambaye anafanya unanitazama vizuri kwenye skrini yako, au sio? E bana, leo na story kuhusiana na mama wa Mipasho, mama yake na Zuhura ama Zuchu, wengi tunamfahamu hivyo, si mwingine ni Khadijakopa. Nadhani mmemfahamu vizuri, watoto 2000 najua wanaweza kaa wanamfahamu tu kwa sababu ni mama yake Zuchu, hawajawahi kusikiliza hata ngoma ambazo amewahi kuzitoa. Kiukweli Khadijakopa ni msanii mkongwe sana wa taarab na ametoa ngoma nyingi sana za muziki wa taarab kwa miaka ile ya nyuma. Naweza nikasema mimi wakati nazaliwa nilikuwa naona mamangu anasikiliza zile ngoma zake, lakini pia kipindi kile alikuwa ni mmoja wa wasanii wakubwa sana. I don't know kwa sasa hivi utamkompea na nani ambaye anafanya vizuri, lakini kwa kipindi kile Bi Khadija Omar Kopa alikuwa ni mmoja wa wasanii wakubwa sana wa muziki wa taarab, au sio? Sasa leo nakusogezea story kuhusiana na yeye. Nadhani wengi mmekutana na hii clip ambayo inamuonyesha akiwa amekaa kibarazani na Juma Lokole ndiye ambaye alikuwa akimrekodi kwenye hii video. Na Juma Lokole bana alimuuliza swali la uzushi tu kuhusiana na vitu gani ambavyo mtoto wake anapaswa kwenda kuvivumilia kwa mume wake. Na kama ambavyo nafahamu Zuchu ni mtoto wake na mume wake si mwingine ni Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho mama Zuchu au Bi Khadijakopa ambacho hataki kabisa mtoto wake aende akakivumilie nyumbani kwa mume wake ni swala la kupigwa. Yaani hataki kabisa mtoto wake akavumilie kupigwa kwa mume wake. Na of course hili swala nadhani kwa wazazi walio wengi ambao wameozesha watoto wao hawataki kabisa kuona watoto wao hususan watoto wa kike waende wakapigwe kwa waume zao. Na wengi unasikia, mwanangu, mume wako akianza kukupiga, mimi nyumbani sijakufukuza, beba vilago vyako rudi nyumbani. Ndio hicho ambacho Bi Khadijakopa alikuwa akizungumza kuwa mwanangu, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvivumilie kwenye ndoa. Mwanangu, mambo ya kupigwa mimi sitaki. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavivumilia. Mmeo hana pesa, unaweza ukavumilia, kesho atapata atakupa. Mumeo anaumwa, unaweza ukavumilia kwa sababu wakati mnafunga ndoa pale mlisema mtavumiliana kwenye shida na raha, ila kwenye swala la kupigwa kiukweli kabisa hili ni swala ambalo si la kuvumilika kabisa. So Khadijakopa alizungumza, Juma Lokole alikuwa anamrekodi kama utani fulani hivi, lakini Bi Khadijakopa alikuwa anazungumza vitu kutoka moyoni kuwa mwanangu, mimi hatakiwi kabisa kwenda kuvumilia swala la kupigwa. Nadhani hii clip itakuwa imemfikia Diamond, lakini pia hata kwenye kabla hata ya ndoa ya Diamond kumuoa Zuchu, nadhani hata wao walikaa kaongea. Khadijakopa akamwambia, mwanangu, mimi mtoto wangu Zuchu sitaki hapigwe. Mimi namuita Zuchu ila yeye nadhani anamuita Zuhura. Sitaki mwanangu apigwe. Unajua wazazi, unajua bwana, hamna watu wanapenda watoto wao kama wazazi upande wa kike. Sisemi kama sisi wa baba hatupendi watoto, lakini upande wa kike wanapenda sana watoto wao. Na ndivyo ambavyo ni wakati natazama hii video ya Bi Khadijakopa nikasema man, hapa Khadijakopa ameongea kutoka moyoni. Kabla sijakupa nafasi ya kwenda kuitazama hii video na kumsikiliza kile ambacho Khadijakopa amekisema, kitu kikubwa ambacho Khadijakopa nimependa amekizungumzia hapa, Diamond ametoa ngoma yake hivi karibuni ambayo inaitwa Sasampa. Bi Khadijakopa anakuambia kwenye Sasampa hapo sasa inabidi Diamond hata akipata 20,000 ampe Zuchu 10,000, yeye abaki na 10,000. Huo ndo uvumilivu ambao mtoto wangu nataka awe nao. Sitaki mambo ya kupigana. Okay, mimi sitaki kuongea sana nikakumalizia uhondo. Kabla sijakupa nafasi ya kuitazama hii video, kile ambacho Bi Khadijakopa alikizungumza, naomba nikupe mchongo kwa sababu pesa na magari viko PMBet. Wewe uweze ukawa unatembea kwa mguu unadandia daladala ama una gari moja kila siku hilo hilo, wakati PMBet kila siku anatoa magari. Nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz, lakini pia ukicheza mchezo wote wa kasino kuanzia shilingi 500 tu unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, na huko unacheza mchezo wowote ule, kuna Aviator na michezo mingine mengi sana. Lakini pia kwa wale wanangu watoa mikeka, nyie hatujawaacha mbali, kwa sababu pia na nyie kuna gari ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, si nyingine ni gari aina ya IST.
Cheza mara nyingi ujiweke kwenye nafasi ya kuweza kujishindia haya magari, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa hebu tumsikilize Bi Khadija Omar Kopa namna ambavyo alivyokuwa anazungumza kuhusiana na kutokutaka mtoto wake Zuhura kwenda kuvumilia kipigo. Msikilize hapa Bi Khadija Kopa.
Bi Khadija anasemaje?
Mambo ya kuwa mtoto tena yuko kwa mume anaambia stahimili, stahimili, go, astahimili, go, stahimili. Mimi mambo ya kumfundisha mwanangu astahimili sitaki.
Sasa kungu ndo kashasema.
Astahimili kwa raha, astahimili kwa dhoruba ndogo ndogo, mumewe anaumwa, asimtupe, asimuache kwa sababu mume wangu anaumwa.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mumewe kipato kimeshuka, astahimili.
Eh. Ndio.
Mumewe ana kuna matatizo labda mengine ya familia, astahimili.
Astamili. Eh.
Lakini ngo stahimili sitaki mwanangu. Kungu atakuja mfundisha mwanangu mambo ya kustahimili hayo, namfukuza kama simjui kwa vijibwa. Sitaki.
Utaki eh.
Nguu leo kesho, kesho nguu kesho jicho hana, kesho kutwa mkono hana. Nilikuwa nikistahimili kwa sababu nini?
Eh.
Mwanamume ana pesa, sio ana nini, sitaki.
Sasa lakini Bi Khadija, vitabu vya dini vinasema kuvumiliana kwa shida na raha.
Kuvumiliana kwa shida na raha wanazosema mashehe, na ukiwa umefuatilia wiki hii yote mashehe wanasema mambo ya ndoa, jinsi wanawake wanatakiwa watunzwe, wanawake wanatakiwa raha, mwanamke akinuna abembelezwe, na kama mkwe wangu alivyosema sasampa muhimu.
Eh. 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 Wapo sasampa. Ndio.
Umpe sasampa kama unazo, kama una hicho kitu kidogo 20,000 basi gawaneni, mpe 10 mkeo, 10 nawe fanya mambo yako.
Eh. Eh.
Hiyo hiyo, sio lazima uwe tajiri.
Eh.
Sasampa muhimu.
Sasampa, sasampa.
Sasa kama ukumpa sasampa wewe atapewa na nani?
Ndio sasa sasampa uvumilivu kwenye ndoa mama.
Sasampa uvumilivu.
Eh.
Sasampa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Ugonjwa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Maana mumeo anaweza kupata na ugonjwa wa stroke, usimkimbie.
Ndio.
Hangaika naye mpaka Mwenyezi Mungu anapomfikisha.
Mm.
Mumeo alikuwa na sasampa, ikatokezea bahati mbaya akafeli.
Katembo.
Usimkimbie, hangaika
Mm.
Toa ndugu yangu.
naye mumeo kwa sababu mmetoka mbali.
Ni kweli. Ndio.
Mumeo alikuwa ana dharura ndogo ndogo,
Moja 500 ndugu yangu, leo umenikauka.
Eh.
usimkimbie,